Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imam al mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ni wakati mwingine tena katika kipindi chenu cha darasani. Karibuni tena tuendelee kujifunza na kupata maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunaendelea na mtiririko wetu wa hadithi katika kitabu chetu cha Arbaun an-Nawawi, na leo tukiingia katika hadithi ya tatu. Hadithi hii, ndugu zangu wasikilizaji na wapenzi wetu wa channel yetu pendwa ya Rhapta, ni miongoni mwa hadithi ambazo zinarudia maelezo ya hadithi yetu ya pili iliyopita, na hii ni hekima ya Imamu Nawawi. Tukiona katika hadithi ya leo inaeleza tena nguzo tano za Uislamu, nguzo ambazo katika hadithi iliyopita tuliona mwalimu aliyekuja Jibril alayhi salam kufika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kusoma, alitaja nguzo hizi. Sasa kwa nini ImamNawawi amezirudia tena au ameeleza tena hadithi hii na ameichukua katika mtiririko wa kitabu chake? Ni kuonyesha umuhimu na uzito wa nguzo hizi tano. Hadithi hii, ndugu zangu Waislamu, imepokewa na Abdurrahman Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma. Huyo ni sahaba naye ni mtoto wa sahaba. Anasema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. Anasema, bunya lislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa katika mambo matano. Mtume akasema, shahadat an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Miongoni mwa nguzo hizo tano, ya kwanza ni kuwa na imani juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuamini uwepo wake, kuamini sifa zake na kuto kupokea au kuamini sifa ambazo sio zake. Mfano, sifa ambazo anazibishwa nazo sio za kwake, kwamba labda amezaa au ana mwana. Hii ni katika nguzo ya kwanza ya imani, kwamba unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye hana mfano wala hakuzaa na wala hakuzaliwa, na ndio ikhlasu ilivyo. Kisha wa anna Muhammadan Rasulullah, na hakika Mtume Muhammad ni mjumbe wake. Kumwamini Mtume Muhammad, kufata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Wa iqami salati, na kusimamisha swala. Hii ni nguzo miongoni mwa nguzo ambazo ni kubwa na ni muhimu sana, kama tunavyosomeshwa na wanawachuoni wetu na walimu mbalimbali ya kwamba swala ndiyo jambo la kwanza litakaloulizwa siku ya Kiyama. Yoyote ambaye atakayekuwa anaiangusha, haitekelezi ibada hii ya swala, basi baki ya matendo yake mengine yote yataharibika. Kwa hii ni katika nguzo muhimu ambayo inatupasa sisi Waislamu kuitekeleza na kujitahidi katika namna yoyote ile tutakayokuwa. Wa itai zakat, na Mtume akasema na kutoa zaka. Huu ni mlango maalum kwa watu maalum, kiwango kinachohitajika kutoa katika biashara zao, katika mali zao, kama tunavyoelezwa katika milango ya fiqh. Wa hajjul bait, na hapa Mtume ametanguliza kuhiji, wakati tunaona katika mtiririko wa hadithi yetu ya pili hii nguzo ya kwenda kuhiji Maka ni ndio nguzo ya mwisho, lakini Mtume akaiweka ikawa nguzo ya nne katika hadithi hii. Na haya si makosa la, bali ni hekima za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Na ya mwisho akasema wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama tulivyoeleza, hadithi hii inakaribiana na hadithi iliyopita, lakini imekuja kwa ufupi kuonyesha umuhimu wa nguzo hizi tano. Tuliona mwanzo katika hadithi ya pili kwamba tulipata mambo makubwa matatu. La kwanza, Mtume aliulizwa na Jibril kuhusiana na Uislamu, kisha la pili akaulizwa kuhusiana na imani, na la tatu aliulizwa kuhusiana na ihsan. Lakini hadithi hii imekuja moja kwa moja kwa kueleza mambo makubwa moja kwa moja, pasi na kutaja maelezo mengine wala habari nyingine zitakazoweza kuingia katika hadithi hii. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuzipokee na kuzitekeleza nguzo hizi kwa nafasi zetu, kwa uwezo wetu, na kwa kila mtu ambaye kwamba anafahamu anayo nafasi na viwango vya kutekeleza hizi nguzo zote tano, basi afanye. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu kuna nguzo miongoni mwa nguzo hazimuingii kila mtu. Nguzo ipi? Nguzo ya kwenda kuhiji. Nguzo hii moja katika sharti zake na sheria zake ni kwa mtu mwenye kuweza. Kuna maana kila mwenye uwezo lazima aende kutekeleza ibada ya hija. Lakini pia tunaona kuna nguzo ya kutoa zaka. Hii pia ni kwa watu maalum, wenye uwezo, wenye mali, wafanya biashara. Sisi ambao hatujafikia, kila ambaye kwamba hajafikia kiwango, uwezo wake sio mkubwa, basi yeye inapendeza zaidi akawa ni mtu mwenye kujihimiza na kuilazimisha nafsi yake katika kutoa masala ya sadaka. Kama tunavyoambiwa, sadaka inazima Na inapunguza hasira na ghadhabu za moto kuanzia kaburini mpaka mtu atakapofikishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atujalie afya na nguvu tuweze kukutana tena katika kipindi chingine, na kubwa tunakumbushana, usisahau kusubscribe channel yetu ili kuweza kupata vipindi bora vitakavyoendelea katika channel hii. Mwenyezi Mungu awape nguvu na awape afya. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.